Bwana Yesu asifiwe. Nina neno kidogo na wewe mtumishi mwenzangu. Nataka tujifunze kwa ufupi sana kwa habari ya kumwamini Mungu. Kwa sehemu kidogo kwa habari ya kumwamini Mungu. Kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 tutasoma mpaka ule mstari wa 22. Tutasoma kwa kurukaruka kidogo, lakini tutapata tafsiri ya kitu gani nimekusudia tujifunze. Biblia inasema hivi: hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Twende mstari wa 19, anasema, na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Jambo la kushangaza kwenye mstari huu ni kwamba mstari wa 22 pekee una maneno mafupi sana. Una maneno yanasema hivi, mstari wa 22 ambao ni wa mwisho ambao katika mstari niliokusudia kusoma, anasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Ni kitu gani Yesu alikuwa anakiachilia kwenye moyo wa Petro au kwenye mioyo ya wanafunzi? Alikuwa anakiachilia kitu cha kuto kumtegemea mwanadamu, kuto kumtegemea mwanadamu awaye yote kwenye jambo lolote. Kitu alichokikusudia Mungu ni kwamba usimtegemee mwanadamu kwenye jambo lolote. Unajua, kuna wakati wanadamu tulionao karibu wanatupenda sana, na kwenye mioyo yao hawajawahi kukusudia kutuacha, lakini hali zao za maisha zinawalazimisha kutuacha sisi. Si kwa sababu tumekosea, si kwa sababu lakini kwa namna hali ya maisha ilivyo inatufanya watuache hata kama wanatupenda sana. Na kuna mfano wa wazi kabisa ambao unaweza ukauelewa. Inawezekana upo kitandani unaumwa, na watu wakakupenda sana, wakaja kwa wingi kukuuguza. Wakakuuguza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wiki moja. Uwe na uhakika wataanza kupungua. Si kwa sababu hawakupendi, la hasha, msikilizaji wangu. Wanakupenda, lakini hali za maisha zinawalazimisha kukuacha. Watakuuguza sana, mwisho wa siku watajikuta wanakuwa maskini, wamekaa na wewe hapo, hawezi kutafuta fedha, hawezi kutafuta ili maisha yaendelee. Lakini wanakupenda sana, lakini wanakuacha. Kinachowafanya waondoke kwako ni nini? Ni hali ya maisha. Ndio maana Yesu akawageukia wanafunzi kwa makini sana, akawaambia, ninyi mwaminini Mungu. Na kuna watu wengine wanaweza wakakuacha katika hali nzuri walizonazo, si kwa sababu ni mbaya, ila kwa sababu ya hali ya maisha jinsi ilivyowapeleka, wanakuacha. Ulikuwa na rafiki yako wa kawaida, sasa hivi amepata kazi mahali fulani, hawezi kuwa karibu na wewe kama alivyokuwa mwanzo. Kazi inambana, anapenda kukaa na wewe, lakini ule muda ambao alikuwa anautumia kukaa na wewe unamuondoa kwako, anatumikia kazi. Ulikuwa na ndugu wengine ambao ni wa kawaida, sio wabunge na nini, lakini ameshapata ubunge. Kwa kuwa mtumishi wa Mungu amepata ubunge, anakuacha. Si kwa sababu hakupendi, anakupenda, lakini hali ya maisha inamuondoa kwako. Ninakusihi kwa huruma zake Mungu, mwamini Mungu. Mwamini Mungu, mtumishi wa Mungu. Mwamini Mungu katika kila hali. Ukiwa nacho mwamini Mungu, haunacho mwamini Mungu, umepata mwamini Mungu, umekosa mwamini Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa na wewe wakati wowote, hakuna dakika atakuacha. Ukiwa na vingi atakuwa na wewe, ukiwa na vichache atakuwa na wewe, ukiwa tajiri atakuwa na wewe, ukiwa masikini atakuwa na wewe. Ni assurance ya nyakati zote ya kwamba uko pamoja na Bwana.
Ninakusihi kwa huruma zake Mungu, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Roho Mtakatifu akutetee, akusaidie, akutie nguvu, usimwache Mungu kwa wakati wowote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye tumaini la uhakika kwa safari zetu na maisha yetu duniani. Mungu akubariki sana, ninakutakia siku njema katika